Tuangazie makala ambayo unaienzi na kuihusudu kuhusu Ifahamu China, ambapo katika makala yetu mtazamaji leo kuhusu Ifahamu China, eneo la Qingyuan katika mkoa wa Guangdong kusini mwa China ni eneo la wasanii wa jamii mbalimbali wanaowatumbuiza watalii katika juhudi za kuwafahamisha watalii hao kuhusu historia na tamaduni za nchi hiyo. Tazama.
Katika jiji la Qingyuan, mkoa wa Guangdong, kusini mwa China, Yaozhai, kijiji kizuri na cha kipekee kilicho na zaidi ya miaka 1000, kimefanya tamasha la muziki wakati wa likizo hiyo ya siku 8. Ikiwa na mandhari ya milima ya kijani na viwanja vyenye mitaro ya kuvutia, maonyesho ya moja kwa moja ya nyimbo na densi za kitamaduni yalitawala anga ya eneo hili. Wakiwa wamevalia mavazi maridadi ya kitamaduni, wasanii kutoka makabila mengi nchini China waliwakaribisha watalii kwa moyo mkunjufu na kualika kujumuika nao katika pilka pilka za sherehe hiyo.
Nafurahia sana kushuhudia mchanganyiko wa tamaduni mbalimbali. Sijawahi kushuhudia watu kutoka makabila mbalimbali wakicheza pamoja.
Katika kaunti ya Huimin, mkoa wa Shandong, mashariki mwa China, watalii wamepata fursa ya kutangatanga katika mazingira yaliyotengenezwa kipindi cha majira ya vuli na mpukutiko takriban miaka 770 hadi 481, huku mitaa ikiwa imepambwa ili kuiga matukio katika nyakati za kale. Eneo la mijini katika kaunti hiyo linatoa sanaa maalum za sanamu za udongo, urithi wa kitamaduni usioshikika na urembo wa uso wa opera ya Beijing kwa watalii, hivyo kutoa mtazamo halisi wa mila za wenyeji na urithi wa kihistoria na kitamaduni wa eneo hilo.
Wakati wa sherehe umefika, nahisi kama kwamba niko kwenye miaka ya zamani kabisa. Nimejinunulia vazi la zamani angalau nijikumbushe utamaduni murwa na imara wa Kichina.
Katika jiji la Xiangyang, mkoa wa Hubei, katikati mwa China, feri ya kale ya Fengling ilijaa watoto wakisherehekea mbele ya wahusika wapendwa wa vibonzo. Zaidi ya hayo, shughuli nyingi za nje ikiwa ni pamoja na sherehe za muziki na hafla za uchoraji, hii ni kati ya mzazi na mtoto, viliwapa wakazi wa eneo hilo burudani tosha wakati wa likizo na kujihisi nyumbani. Katika muda wote wa likizo, jiji la Xiangyang pia limeandaa matukio mbalimbali ya ndani kama vile maonyesho ya kitamaduni yenye kauli mbiu tofauti. Likizo ya mwaka huu ya umma ya wiki ya dhahabu ambayo ni ndefu sana hujumuisha tamasha la msimu wa mpukutiko na siku ya kitaifa itamalizika Ijumaa.